Hello guys, it's your girl Fay here na leo tuko maeneo fulani. So guys, hey, najua nimepotea sana pale YouTube. Najua mmenimiss, pia mimi nimewamiss sana. Guys, kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umefinya kengele pale chini. Tuendelee kuongezeka ongezeka, mnipandishe juu kiasi man. Yaani mambo ni moto, yani mambo ni mengi. Guys, achani niwaambie kitu moja. Leo nataka niwaelezee vile nilijifungua, vile leba ilikuwa, vile mambo imekuwa ngumu, ilinikalia ngumu pale. Hey, siku rahisi, lakini ukiwa mwanamke lazima uvumilie nini? Lazima uvumilie hiyo mambo yote. So guys, ilikuwa date 24 nini? 24th April. So guys, vile nimesema ilikuwa 24th April. Mi nilikuwa tu nimetulia tu kwa nyumba, nimelala pale kwa kiti. Yani ilikuwa saa 7. Guys, nilisikia kitu yenye nilishtuka. Kwanza nilishtuka. Nilisikia joto, joto kwa nini huko kwa madam. Aya, sijui nitasema aje, huko chini. So vile nilisikia joto, nikaanza kuona maji. Nikasikia panti yangu imekuwa wet. Vile ilikuwa wet, nikasema hebu acha niende kwa bathroom niangalie nini inafanyika. Mi nikaenda kwa bathroom kuangalia, my friend, nilipata maji inamwagika, maji ikaanza kutoka. Mi nilienda nikaoga, nikaoga maji moto, maji moto kabisa. Niliambiwa nioge maji moto. Nilioga, yeah, nilioga na nikatoka hapa nikachukua pads nikaeka na nikaambiwa nisiende na gari, yaani nisichukue Uber, unaona, nichukue motorbike ndio nikifika pale hosi mtoi akuwe ashateremka atoke haraka. Si mi nikachukua nduthi kufika hosi, my friend, mi hata hakuna kitu na feel tu mgongo, mgongo tu kiasi, like nilikuwa tu na feel unaona ukinyesha cramps, ukimwona cramps, mi nilikuwa na feel tu hivyo. Nikasema kama watu wanazanga hivyo juu nasikianga maji ikitoka mtoi anakam. Mi nikasema hapa nitakuwa nimeangukia, mi sitakuwa nimefeel uchungu, unaona. So nilikuwa nimeambiwa na wamama like ukikula inaitangwa aje, ukikula okra, ukule sijui tende, vitu kaa hizo zinasaidia time unaenda kujifungua. Mazee nakwambia hapo hata hakuna kitu inasaidia we. Sasa mimi nilifika hosi kama sina uchungu, nilikuwa tu nasikia cramps na naumwa tu na cramps. Nikaelezea daktari, daktari akaniuliza boli yangu iko na miezi mingapi. Kwanza alichukua kitabu ya nini hiyo ya clinic, akaangalia mi nilikuwa na 8 month. So mtoi wangu alikuja na 8 month. Daktari akaniambia bado ni mapema, bado mwezi mmoja. Mi nikamwambia maji already ishamwagika. Si ndio akaniambia twende tupime njia. Vile tulienda tukapima njia tukapata niko 3 centimeter. Unaona? Hey mazee. Yaani guys, acheni niwaambie. Kwanza kupimwa ni uchungu. Unaongezewa uchungu. Kuingiza hiyo kidole. Ha? Sisemi ni uchungu. Okay, mi kwangu ilinikalia uchungu. Kuna wenye watasema sijui ho, mi sikufeel uchungu, mi nilifeel tu. Unajua watu huwa different, so huwezi sema. That's why ukiuliza mtu kama kuzaa ni uchungu, anakuambianga kila mtu ako na experience yake. For me nilifeel uchungu. So vile nilipimwa tukapata iko 3. So nikaadmitiwa. Niliadmitiwa hiyo date 23. Hiyo time ilikuwa saa 9, kuadmitiwa hosi ilikuwa saa 9, but nilianza maji ilimwagika saa 7. So guys, hiyo saa 9 mi nikakaa tu pale kwa nini labor room. Nikakaa hapo, nilipata madam mwingine hapo. Mi nikaanza kumcheka cause yeye alikuwa anaumwa sana, Alikuwa anafanya vituko, unaona? So vituko zenye alikuwa anafanya, mi nilikuwa tu nasikia kucheka. Guys, acheni niwaambie. Mazee, labor si rahisi. Mi nikaanza kumchekelea nikimuuliza, mbona mi nasikia tu cramps kama vile tu mtu hunyesha ana feel. Yeye ananiambia ana feel uchungu, ana feel like ana feel uchungu sana. Mi nikamwambia mi uchungu yenye na feel ni ile tu ya cramps. Mi nilikuwa nadhania nitajifungua na hiyo uchungu. Guys, daktari akaniuliza, wewe una feel uchungu kweli? Nikamwambia, mi nasikia ile uchungu ya nini ya cramps. Akaniambia ngoja tu, mambo itachemka. Mi nikamwambia, hapana. Mi nilikuwa nakula nini okra, nilikuwa nakula tende, like sitajifungua na uchungu sana. Tukakaa hapo. So vile nilikaa kaa, huyo dem akaenda akajifungua. Nilisikia tu mtoto wake amelia. Mi nikasema, kama mtoto anakujanga hivyo rahisi, itakuwa fiti. Yaani sita feel ile uchungu sana vile wamama husema, oh, sijui ukienda labor room una nini, unalia sana, like una feel uchungu sana. So mi nilikaa kaa hapo hadi kuna hii video nilichukua juu mambo ilichemka guys. Nililetewa food nikaikataa. Nililetewa ugali na nyama na sukuma. Nikasema mimi hata sitaki kukula juu uchungu ilikuwa imeongezeka. Mtu akinicall nilikuwa na feel kumkata, kumuuma na meno. So uchungu yangu ilikuja ikaongezeka, ikaongezeka. Guys, acheni niwaambie. Heshimu tu wanawake. Wanawake waheshimiwe tu. Ile uchungu nilifeel pale, nilikaa, niliumwa kutoka saa 9. Hiyo saa 9 vile nilienda hosi ndio nilianza kuumwa sana. Saa 9 nilikuwa najifungua saa 8 ya usiku. But kabla nijifungue nilikuwa napimwa njia, unapata imeongezeka na 1, imekataa kuongezeka, nilikuwa tu na hiyo shida. Njia ilikuwa inaongezeka polepole. So daktari alinichukua, akaniongezea maji. Akaniweka ile maji ya uchungu. Hiyo maji nayo ni wazimu. Hiyo ukiekewa nini tatu, hiyo unasikia, yani wenda wazimu tu inakuruka. Ile uchungu iko hapo my friend, ni kukufa na kufufuka. So mi niliwekewa hiyo maji, nilikuwa najifanya, nilikuwa naambia daktari, kai mimi nasikia kwenda choo, nasikia sijui nini. Najifanya at least anitoe nipumue, but daktari haezi kubali hiyo mambo yako. Atakwambia we, tunawajua. Tunawajua tu vile mna nini mnakuanga. So we vumilia ujifungue. Mi nikavumilia hiyo uchungu. Naambiwa nizunguke, unazunguka, uchungu ni mingi. Yaani leo aki nilikapitia. So nilikuwa na 8 month. Vile ilifika hiyo saa 9 nikaenda kuumwa. Kuzaa ni shida. Mtoi akakataa kukuja. Mtoi like ametoka, kichwa imeteremka, but sina hiyo nguvu ya kusukuma. Mi by the way sikuwa na nguvu ya kusukuma. Niliteseka sana pale kwa nini labor room. Niliteseka sana. Hadi daktari wakang'ang'ana, wakang'ang'ana, tukang'ang'ana almost 1 hour. Daktari akaniambia mtoi like atakufia kwa nini? Kwa tumbo. So tutafanya mbinu yote at least tuokoe mtoi. Mi sikuwa na nguvu ya kunini, ya kusukuma, nilikuwa tu nimeisha kabisa. Daktari alichukua nini? Niliwekewa oxygen. Akaniweka oxygen, then akanisukuma hapo kwa tumbo, akaniambia nisukume mtoi. Nilikuwa na madaktari wengi cause nilikuwa tu na hiyo shida ya nini, sikuwa na hiyo nguvu ya kusukuma. So daktari mmoja ananisukuma tumbo, nimewekewa oxygen, najaribu pia mimi nilikuwa najaribu vile itawezekana mtoi asikufie kwa tumbo. Mwingine ako tu huko chini anang'ang'ana. So nilisikia like vile alisukuma hapa na mimi nikasukuma, nikapush, nilisikia kakitu kametoka. Unaona? Like sikufeel ile uchungu, kakitoka sikufeel ile uchungu. Nilisikia kitu imetoka nikaekelewa kitu moto hapa hivi kwa tumbo. Kumbe ni mtoi. Nikasikia kama mtu kanalia. So guys, like niliteseka sana. 1 hour, 1 hour like, na daktari aliniambia kuzalisha inakuanga 10 minutes. Mi nilikaa 1 hour. So mtoi Alikuwa okay, hakuchoka. Hiyo ndo bahati yangu. Mi niliomba tu God, niliambia Mungu afanye nini, anisaidie mtoi wangu atoke akiwa sawa. Guys, achani niwaambie, haki niliteseka pale, niliteseka. Sikuwa na nguvu, sikuwa nimekula. Eh? Nilikapitia, yani nilipitia vitu mingi. Daktari wakaniongezea njia. Okay, nilikuwa nimesahau hiyo. Daktari aliniongezea njia, ndio akanisukuma hapa, nikiwa nimewekewa oxygen. Mtoi ndio akatoka. So kutoka placenta, so unajua placenta lazima itoke. Ikakataa kutoka, ilimaliza like sijui 10 minutes kama itoki, inaendelea tu like haitaki kutoka, ilikuwa kubwa. Juu katoi kangu kalikuwa kadogo, kalikuwa kadonyele sana. Placenta ikakataa kutoka. Daktari akaniambia lazima tu utavumilia nini uchungu. Kwanza achani niwaambie, kai nilikuwa najaribu, kai nilikuwa nilijaribu. Nilijaribu na ilikuwa tu mara ya kwanza. So daktari sasa nitawaelezea aje, sijui waliniingiza nini ndio placenta ikatoka, but ni uchungu. Yani una feel tu hii uchungu ingine ya kuzaa, una feel ni kama mtoto mwingine anatoka. Ile uchungu nilifeel nini hiyo placenta ikitoka. Then after hapo placenta ikitoka lazima uoshwe tumbo. Ndio like kama nini ukitaka mtoi mwingine isikuwe ngumu nini kujifungua, hiyo uchafu isibaki hapo. Kuoshwa tena ni uchungu, ni kama nini kutoa mtoto mwingine wa tatu. Guys, ile uchungu nilipitia pale. Ui. Mamangu aliniangalia asubuhi, nilikuwa nimefura uso juu ya hiyo oxygen. Alidhani wao madaktari wameninyonga, but ni oxygen niliekewa, manake sikuwa na nguvu ya kusukuma. So guys, ilikuwa hivyo, nikajifungua. Katoi kangu kalikujanga date 25, 25 to 2:24 AM. Ilikuwa saa 8 na dakika 24 asubuhi. He, nikafeel, nikaonyesha tu katoto kangu, kakalia, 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 nikaambiwa ni vizuri kakilia hivyo ndio tujue mtoi ako normal. Nikasikia nikafurahia, nikasikia hiyo uchungu, hata nikasahau na hiyo uchungu kwanza, nikaconcentrate na mtoi. Katoi kakapanguzwa, kakavalishwa manguo, nikabebewa mtoi, nikapelekwa nini kwa room ya kupumzika. Guys, achani niwaambie, nayo kuzaa si rahisi. Mi kwangu nilifeel si rahisi kikwangu, unaona. But mimi kitu tu naweza ambia tu waheshimu tu wanawake. Wanawake wanapitia mambo mingi. Mi nilikuwa nadhani sijui kuzaa ni rahisi, nini kubeba mimba pia si rahisi. Mimba yenyewe inakusumbua, mambo na cravings, sijui nini, taki. Mi kama mimi ball yangu ilininyima vitu mingi sana. Kazi ilikuwa tu ni kupumzika, kutulia tu. But vitu mingi nayo ilininyima. Hiyo ndo kitu tu mi naweza ambia tu wasee, waheshimu tu wanawake. Ukiwa tu na mama yako pale mazee, we mheshimu bana, eh? Mbuyie ka gift. Si kurahisi. Wallahi si kurahisi. We, then hiyo tia sasa after usha nini umemaliza kujifungua, lazima tu ushonwe juu niliongezewa njia, lazima ushonwe. Hiyo kuichoma yenyewe nayo ni uchungu. Yaani kila kitu ni uchungu, kunyonyesha ni uchungu, kubeba mimba ni uchungu, kunyesha ni uchungu. Yaani wanawake tulipewa vitu zenye kila kitu kwa life ya mwanamke inakuanga tu uchungu. So mi naweza tu ambia tu wanaume waheshimu tu wanawake pale. Hiyo ndo kitu nilipitia pale kwa labor room, but si tuko fiti. Mtoi wangu alizaliwa, guys, kuna kitu ingine nilikuwa nataka tu kuambia. Mtoi wangu alizaliwa akiwa na 2 kg flat. Imagine 2 kgs. Alikuja na 8 months. Mi nilikuwa nizae mwezi wa 5 ikikaribia kuisha sasa. But alikuja mwezi wa 4 date 25.
So katoi kalikuwa kadogo, yani kalikuwa kanatoshana kama nini kapanya hivi. Kalikuwa kadogo, aki ni God tu alinisaidia. Nikaambiwa nimepewa 4 hours. Madaktari wakaniambia wamenipea 4 hours. Kama mtoi hanyonyi vizuri atapelekwa sijui nursery. Mi nikaambia God, yani niliomba, aki nilikuwa tu na uchungu, nilikuwa tu na feel kulia. Unaambiwa mtoi anapelekwa nursery, sijui wewe katoi ni kadogo. But hiyo yote ilipita na God akanisaidia. Mtoi wangu hakupelekwa nursery, mtoi wangu tu ako sawa. Mi nashukuru tu Mungu, mtoi tu ako sawa. Aki na feel tu saa zingine nikiongea nikikumbuka hiyo na feeling tu kulia. Katoi kalikuwa kadogo, yani kalikuwa kadogo. Anyway, acha tu hiyo iishe. But God naye alinisaidia. Niliomba Mungu mtoi ajue kutu kunyonya. Juu kalizaliwa unapata ukikaeka tu kwa matiti akanyonyi. Mtoi anakataa kunyonya. Nikakalazimisha nikakunywa vitu moto. Juu niliambiwa vitu moto zinaleta maziwa. Nikajaribu nikakunywa vitu moto maziwa ikakaa. So nikakapea maziwa. Aki nikikumbuka nasikianga tu kulia. But sahii kako sawa. Sahii kashafikisha 1 month. Nashukuru God kwa hiyo mambo yote. We anguka tu. Sahii kako fiti. Nashukuru Mungu. Mungu naye hapo alinisaidia. Mtoi wangu alikuwa apelekwe nursery. Anyway, hiyo ndio nilipitia pale kwa labor. Mtoi akikuja akiwa na 8 months, anakujanga na kilo zenye ni dogo. Kuna wenye hukuja wakiwa wakubwa, lakini wangu tumbo ndio ilikuwa kubwa. Yaani tumbo yangu ilikuwa kubwa kuliko hata mtoi. Hata kalikuwa kadogo, placenta ndio ilikuwa kubwa. Juu placenta yenye ilitoka pale nikaiangalia ilikuwa kubwa sana. Hadi daktari wakashangaa wakaniuliza, kwani umebeba mapacha? Nikamwambia hapana, niko na nini single, ni kamoja. Guys, mazee make sure umesubscribe. Hiyo ndio nilipitia pale kwa labor room. Na saa hii tuko sawa, tushapona. So mnaona vile tu nimenona, nimenona juu ya kunini, kukunywa sijui bone soup na kukunywa uji, vitu kaa hizo. Lazima nini uregeshe nini nguvu yako. Unajua kupitia zile vitu unapitia pale labor room, damu inatoka mingi. Lazima tu ujitreat vizuri. Lazima ukunywe uji, supu, ukule tu matunda, ukule ile damu irudi, unaona? Na ile nguvu irudi, ile nguvu yenye ulikuwa unasukuma nayo. Hata kama sikuwa na nguvu, kubeba ball mazee si rahisi. So guys, hiyo ndio nilipitia. Make sure umesubscribe, umefinya kengele pale chini. Bye bye guys. Acha nifanye kadogo tu. Yeah.
Hakuna shida.
Hello guys, it's your girl Fay. Na leo tuko maeneo fulani. Guys, mazee kimeumana. Tuko hosi. Cameraman, my cameraman, shikilia tu simu hivyo ya hivyo, ikuwa tu straight. Guys, mazee, nasikia tu naumwa na mgongo. Navumilia tu. Imagine ni first time but at least navumilia vumilia. Sasa sijui kama mtu ana labor inaongezekanga, sijui. Nangoja tu nione vile kunakuanga, lakini kupimwa hiyo idea, uwe, wallahi unaitana. Unaitana tu. So tuko hosi sahi, niko nini? Niko inaitwaje? Niko kwa labor mahali waiting place. Ukifika tu hosi, kama ni kuumwa unatulia tulia. Kuna vitanda hapa. My director, unaweza onyesha hizi vitanda zenye ziko tu hapa. Ya tunatulia tu hapa. Hizo ni vitu zangu ziko hapo. Ui, lakini nasikia uchungu. Nasikia tu uchungu. By then nimekuwa kwa nyumba nikaona maji imemwagika. Like leo asubuhi nilikuwa na mamangu na sistangu. So wakaoga wakaenda nini kuchukua ID, nikaachwa kwa nyumba na mtoi wa sistangu. Mazee guys, acha niwaambie, mimi nilikuwa tu fiti, nikakula tu fiti. Yaani kufika Saa 7 nikaanza kusikia pain. Kusikia pain tu kwa mgongo. But nakumbuka nikioga niliona mucus. Yeah. Niliona discharge yenye sielewi, yenye sijawahi ona. Nikasema hii ni normal tu, nikaassume. Kidogo kidogo saa 7 nikaanza kuumwa na mgongo, nikasema we hapana. Nikilala tu vile tu nimeanza kulala nikasikia joto mingi huku chini. Kuamka naona maji inamwagika. Nikaoga haraka haraka, nikakuja hosi. Sasa niko hosi nimepimwa. At least njia imefunguka kidogo, but kauchungu kamenilemea tu hapo kwa mgongo. Guys, mniombee walai, mniombee. Oh, unafeel aje?